Mama Chamuso. Salama hapa mke wangu. Shaka nyama. Salama hapa mke wangu, sina kuuliza upo kimya. Kwa bubu. Sasa mke wangu, tukijua mimi ni mwimbaji mzuri tu nyimbo za Kihindi. Ngoja leo nikuimbie uone. Kuchina ho samse na peluya. Kuchina ho samse peluya. Sasa hapo unasogea sasa hapo mke wangu na ngoja. Mimi mke wangu nikwambie kitu. Leo nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Ngoja uione ndo maneno. Yaani zawadi tena nimejua nimetoa mbali. Dubai. Yeah.
Nenda.
Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Amos Kadikilo. Nimemwagizia chapo tu. Kaenda kuzifuata Dubai. Tena hizo bibi yangu anapenda sana kupika. Sasa ngoja. Leta kwanza. Huwezi tu kula hivi hivi wakati mimi mumeo ni mbaya. Chamuso bwana. Tena. Sasa nikwambie kitu Machamuso.
Mm.
Kanaendelea maji ya kuoga.
Sawa mume wangu.
Chamuso huyo. Hajabakisha kamaliza. Nakula huyo. Ndugu wangu nampigia simu hapatikani. Sijui tatizo ni nini. Shida ni nini? Naomba Mwenyezi Mungu amlinde huko alipo na apate kurudi nyumbani salama. Nimemisi sana mdogo wangu.
Vipi dada, mbona kama upo sawa?
Hamna hata maana tu kawaida. Hivi nikuulize kiswali.
Uliza.
Hivi unaamini uchawi?
Hapana. Mimi siamini kuhusu uchawi na sidhani kama uchawi upo.
Na je, hivi ikatokea kwamba wachawi wanakwambia katika chama, unaweza kukubali?
Hapana, siwezi kukubali kwa sababu siamini kuhusu uchawi, hivyo hivyo siwezi nikakubali. Lakini dada, mbona umeniuliza hivyo? Unataka kuingia kwenye uchawi?
Hapana.
Mbona dada kaamua kuniuliza hivyo? Kuna shida gani? Acha niendelee kusoma zangu stori yangu tamu kwanza.
Matega, mambo safi mzima.
Poa vipi? Mzima tu sijui.
Hivi Matega, utaendelea kunitesa mpaka lini?
Hanifa, unataka nikwambie mara ngapi kwamba sikuhitaji? Eh? Nishakwambia sikupendi na sikuhitaji. Tena narudia kukwambia na mpenzi wangu anaitwa Shuu.
Mbona nimefanya mengi sana kwa ajili yako.
Hanifa, mimi sitaki kujua kwamba mambo uliofanya mengi au madogo, ila nishakwambia sikuhitaji na sikupendi. Na tena ukiendelea kunifuatilia, kitachokuja kutokea usinilaumu.
Hanifa, mimi lazima nihakikishe nakupata Matega.
Mizimu, nimekuja hapa mbele yenu nia na madhumuni, nimekuja kuomba Mabovu awe mtu wangu, na ikibidi mnipe hata nguvu ili niweze kumuua mke wake, ili aweze kuwa ni wa kwangu, niweze kummiliki.
Ee mwanadamu, kumbuka hili ni deni na lazima ulilipe baada ya kufanikiwa.
Sawa, naahidi hilo.
Chache sana mapenzi, madeni au biashara.
Sasa kwa mapenzi au madeni biashara. Hawa nimekaa tu hapo wamenitumia message hapo wananiambia sio deni lao akumbuke kulipa sio nilikopa au ni sio 8,000 nzima. Kwa dai changamoto.
Mnapigaga mambo ya pweza nyie kimya kimya mpaka tuwabambanishe mnatumia.
Basi kaka ya. Ndio hivyo.
Kaka, deni langu umelilipa?
Aswa, kila kitu kipo sawa.
Sawa. Ila hakikisha yule mwanamke anakufa kama tulivyokubaliana.
Usijali. Hamna shida.
Binti gani? Kaka, hakikisha atuvunji makubaliano tuliyowekeana.
Kwani unaitwa nani?
Naitwa Dei.
Vipi kuhusu mpango wako?
Kuna mtu namtafuta, yupo hapa.
Kwa hiyo huyo mtu ukimpata na mimi nahakikishia kesho yangu atakuwa yuko salama.
Ndio.
Sawa. Ile basi huo mpango.
Siku hizi unajitahidi sana Madoo.
Mimi ni mkubwa kwako.
Unadhani mpwa wako anaweza kuwa kama wewe?
Mjomba. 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 Vipi mjomba? Mbona unatoka peke yako?
Hamna mjomba uzee tu. Unajua mjomba wako ameshazeeka sasa hivi mambo mengi.
Ama kweli mjomba jua linamwakia.